Katika nyakati za usiku kila mtu huwa anazo staili mbalimbali za kulala. Wapo watu ambao wanapenda kulala kwa ubavu, wapo watu ambao wanapenda kulala kifudifudi, na wapo watu ambao wanapenda kulala chali. Hakika kuna hatari sana na madhara makubwa sana kwa watu ambao hupenda kulala chali nyakati za usiku. Je, kuna madhara gani? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Kwa wale watu ambao hupenda kulala chali ama waliwahi kulala chali, video hii ni muhimu sana kwao. Watazame video hii mwanzo mpaka mwisho ili waweze kufahamu nini hasa ambacho kinawatokea mara baada ya kulala chali. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali. Bila kupoteza muda, sasa tuanze. Kwanza kabisa, video hii tutaangaza mambo ya kiimani na kiroho, sio katika mambo ya kisayansi. Hivyo basi, kikawaida binadamu inabidi atambue kuwa yeye huwa anayo nafsi, na nafsi huwa ina tabia ya kutoka katika mwili wake usiku. Ikumbukwe tu ya kwamba binadamu wanapopumzika usiku, nafsi yenyewe ina uwezo mkubwa sana wa kutoka na kuendelea na shughuli nyingine nyakati za usiku. Hivyo nafsi huwa inaangalia staili mbalimbali za kutoka kutokana na mtu amelala katika staili gani. Kwa wale watu ambao wanapenda kulala chali nyakati za usiku, mara nyingi nafsi zao hupenda kutoka mara kwa mara nyakati za usiku, na inaelezwa kuwa mtu ambaye anapenda kulala chali mara nyingi jicho lake la tatu huwa linafunguka. Jicho la tatu linapatikana katika eneo la paji la uso, na jicho hili watu wengi hawalifahamu, lipo katika paji la uso. Jicho hili ambalo linafunguka hurahisisha sana nafsi kutoka na kwenda kuangalia vitu ambavyo havitakiwi kuona katika macho ya kawaida, ama mtu hatakiwi kuona. Ikumbukwe tu kwamba kuna baadhi ya watu huwa wanaota ndoto wamekimbizwa katika maeneo mbalimbali, kisha mtu huyo akiamka kesho yake anasema kwamba nimeota nimekimbizwa na fulani, ama nimeota nimekimbizwa tu, asijue shida ni nini. Shida ni kwamba tayari nafsi ilikuwa imetoka nyakati za usiku na tayari jicho la tatu limefunguka. Hivyo nafsi inaona vitu ambavyo haitakiwi kuona. Hivyo mara baada ya kukutana na mambo ambayo sio mazuri usiku, nafsi hukimbia haraka na kurejea katika mwili wake. Hivyo ndio maana mtu anaota anakimbizwa. Hayo ni maono ya kweli kabisa, kwa nafsi imeona vitu ambavyo ni vibaya na tayari na yenyewe ipo katika harakati za kurejea kule ambapo imetoka. Hivyo inarudi kwa spidi kubwa, na mtu husika huota kama anakimbizwa, ama kuna wakati mtu anaota kama anadondoka katika shimo refu kweli kweli. Ni katika harakati tu za nafsi kurejea katika mwili wake. Hivyo nafsi huwa ina mtindo wa kuondoka na kurejea katika mwili wake. Kuna baadhi ya watu huwa wanaota ndoto mbalimbali, labda anaota anataka kuchomwa kisu, ama kuna mtu anamkimbiza ana kisu. Hivyo nafsi hiyo inakuwa ipo katika mazingira mabaya sana ya kuweza kujeruhiwa. Hivyo nafsi hurudi haraka kwa mtu husika, na mtu huyo nafsi itakaporejea tu, kuna wakati anastuka kabisa usiku, na mara baada ya kustuka tu kutokana na ndoto mbaya ambazo ameziota, anatafuta Biblia iko wapi ili aweze kukemea mapepo kutokana na ndoto ambazo ameota. Na wakati huo nafsi inakuwa imesharejea katika mwili wa binadamu, na wakati huo mapigo ya moyo yanadunda kweli kweli kutokana na hali ambayo nafsi imekutana nayo huko ilipokuwa imeenda. Imeona vitu ambavyo haikutakiwa kuona. Hakika jicho la tatu huwa halitakiwi kufunguliwa mara kwa mara, na pengine kama ni mwoga inabidi tu jicho hili lisifunguke, kwa sababu kuna njia mbalimbali za kufungua. Hata kulala chali pia ni miongoni mwa njia ya kuifungua jicho la tatu, jicho ambalo watu wengi huwa hawalifahamu. Najua unajiuliza nini hasa kifanyike ili mtu nafsi yake isitoke katika mwili wake na asione mambo ya ajabu nyakati za usiku. Hivyo tunakwenda kuangaza nini hasa ambacho kifanyike ili mtu asiote ndoto za namna hii na nafsi yake isitoke mwilini mwake. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uendelee kufaudu uhondo wa video hii, ambapo tunakwenda kuangaza solution ama nini kifanyike ili nafsi ya binadamu isiondoke nyakati za usiku. Kitu cha kwanza Kabisa. Mtu huyu ambaye anapenda sana kulala nyakati za usiku akiwa chali, inabidi abadilishe staili ya kulala, kwa maana alale ubavu, kifudifudi ama kwa namna nyingine tu, lakini asilale chali. Ikumbukwe nimeweza kuelezea kwamba mtu akilala chali ni rahisi sana jicho la tatu kufunguka na nafsi kutoka ni rahisi sana, kwa sababu anakuwa yeye anaangalia juu na jicho la tatu lipo juu, na hata nafsi pia inakuwa imekaa juu, hivyo ni rahisi sana yenyewe kutoka na jicho la tatu kufunguka. Na nafsi inapotoka tu inakutana na vitu vya ajabu sana nyakati za usiku. Hivyo mtu huyo ambaye nafsi yake imetoka atakutana na ndoto mbaya za kutisha kiasi kwamba hata kesho yake akiamka ataanza kuogofya ama kuogopa, lakini ni nafsi yake ilitoka usiku na kukutana na vitu vya ajabu. Hivyo basi inabidi mtu mwenye dalili hizi aache kulala chali, alale kawaida tu ubavu ama kwa staili nyingine, lakini chali aache kabisa. Hiyo ni miongoni mwa njia kubwa kweli kweli. Lakini sio kwamba mtu huyo akiacha kulala chali ataacha kuota ndoto mbalimbali, kwa sababu yeye ni binadamu, ndoto ni lazima. Lakini ndoto za kuota umekimbizwa, ndoto umemwona fulani anakulisha kitu fulani, ndoto ya kuona mambo ambayo sio mazuri, mambo ya kishirikina, zitapungua kwako. Hivyo mtazamaji wa Best TV, hayo ndiyo mambo ambayo mtu anayaona mara baada ya kulala chali nyakati za usiku. Hivyo kama unapendelea sana kulala chali nyakati za usiku, pengine unaweza ukaacha ili upunguze ndoto ambazo sio za msingi na kuona mambo ambayo hayatakiwi kuona, mambo ambayo yanaogofya zaidi. Kuna wale watu ambao staili yao kubwa ni kulala chali. Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Je, wewe unapenda kulala staili gani? Kifudifudi, chali ama kiubavu ubavu? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Na ndoto gani ambayo uliwahi kuiota kubwa zaidi ambayo ikakuogofya nyakati za usiku mpaka ukastuka usiku? Kwa maana yake nafsi ikarejea kwako kwa haraka, ndio maana wewe ukastuka. Ni ndoto ipi? Andika hapo katika sehemu ya comments. Je, uliwahi kuota unakimbizwa? Uliwahi kuota unachoma kisu? Uliwahi kuota umeona vitu vya ajabu vya kishirikina ama watu wa ajabu wa kishirikina? Ama uliwahi kuota unadondoka katika shimo refu na ndoto zingine nyingi za namna hiyo? Andika hapo katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Best TV kila siku. Lakini pia usisahau kushare na kulike. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.